Kwa dakika nyingine moja mwambie Bwana, ninayo matarajio jioni ya leo, yatembelee maisha yangu, hudumia maisha yangu, nisitoke kama nilivyokuja, nisibaki kama nilivyokuwa. Bwana, nipeleke viwango vingine jioni ya leo. Make it personal, pray, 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 pray. Mimi pia nina shauku kwamba Mungu akayahudumie maisha yangu jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kukushukuru kwa neema ambayo umetupa kuwepo nyumbani mwako. Tunalo ombi tena jioni ya leo ya kwamba Mungu yatembelee maisha yetu tena, ya kwamba Mungu katuguse kwa mguso wa ajabu tena, ya kwamba maisha yetu yasibaki vile yalikuwa katika jina la Yesu. Tupeleke hatua nyingine, viwango vingine vya kukujua, viwango vingine vya maombi, viwango vingine vya neema, viwango vingine vya utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja mmoja ambaye yuko mahali hapa jioni ya leo, maisha yake yakawe na utofauti na upekee, maisha yake yakawe na namna ambayo inaweza kuonekana sio tu katika roho bali katika mwili, kwamba Mungu ameguswa na wewe na ya kwamba hapotezi muda kuwepo nyumbani mwako siku ya leo. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu tunajua kwamba unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Asante kwa sababu hakuna makusudi yako yatakayozuilika kwenye maisha ya watu wako. Hata wale wanaotufuatilia online, maisha yao Bwana utayagusa na watakwenda hatua nyingine tena, na watakujua kwa viwango vingine tena, na Mungu maisha yao utayafanya kuwa na maana na ladha nyingine kwa utofauti tena. Katika jina la thamani la Kristo Yesu tumeomba, na kila mwenye pumzi aseme amen katika jina la Yesu. Amina yako iwe kubwa kuliko ya jirani yako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nikukaribishe nyumbani mwa Bwana jioni ya leo. Unaweza kuchukua nafasi yako kwa dakika chache. Hakikisha una maintain atmosphere yako ya maombi, kwa sababu baada ya muda kidogo tutaendelea kuomba. Na by the way tutakuwa tunajifunza huku tunaomba. Kumbuka tunaendelea na somo letu la consecration to prayer. Kwa hiyo leo tunakwenda hatua nyingine na viwango vingine ambavyo Mungu ametupa kwa ajili ya kuendelea navyo siku ya leo. Make sure hauwi mzembe kupitwa na wingu hili au kupitwa na majira haya. Nikwambie mtu wa Mungu, sisi watu ambao tunamjua Mungu tunaendeshwa na majira na nyakati za Mungu. Mungu huwa anajua kitu unachokitaka na unachokihitaji kwa majira na nyakati fulani. Kwa hiyo ukiona Mungu anatuma neno fulani, ujue ni kwa sababu ya majira na nyakati ambazo ulizomo zina demand hicho kitu au zilizo mbele yako. So possibly ni kitu ambacho kinaendelea kwa sasa au kiko mbele yako, ndio maana Mungu anaagiza neno la wakati kama hili. So uwe spiritual alert, usiwe mjinga, usiwe kipofu, usiwe mzembe. Uwe mtu ambaye unaona kwamba hili jambo nalihitaji. Lakini kingine, make it personal. Maisha yako ni yako wewe peke yako. Na ndio maana hakuna mtu yeyote ambaye siku yake ya kufa imefika akasema alikuwa na rafiki zake wanapendana sana, hebu watangulie kwanza wao, alafu marehemu Mungu ataweka jeneza lake juu yake. Hayupo yeyote, yeyote, hata awe na heshima kiasi gani, hakuna. Sasa unaweza ukaelewa kwamba maisha yako ni yako peke yako, lakini hata mbinguni siku ya mwisho kila mtu atasimama peke yake mbele ya kiti cha hukumu. So make sure unakuwa na hiyo akili ya kwamba I need God, ninamhitaji Mungu mimi binafsi. Aliyenielewa aseme na kuelewa mchungaji. Jioni ya leo nikukaribishe, unaweza kushare link kwa ndugu jamaa, marafiki ambao unatamani wasikose somo hili. Tunaendelea na consecration to prayer, na jioni ya leo tutakuwa tunaangalia kimaalum msaada wa Mungu kupitia njia ya kujitenga na kuomba. The help of God through prayer and consecration. Consecration to prayer. The help of God through consecration to prayer. Msaada wa Mungu kupitia kujitenga na kuomba. Ni namna gani Mungu anatuma msaada wake mtu anapochukua hatua ya kujitenga? Somo lile lingine baba akija ataendelea la ukuhani, kwenye consecration to prayer, hilo atakuja ataendelea, lakini mimi leo natamani tuone msaada wa Mungu, the help of God through, kupitia consecration to prayer. Mtu anapojitenga na kuomba, ni namna gani anavuta msaada wa Mungu? Ni namna gani anachukua attention ya Mungu? Na unajua Mungu anaachilia msaada wake kwa sababu umechukua attention yake. When you take God's attention, he releases his help. Unapochukua attention ya Mungu, kitu fulani what's going on? Mungu anaachilia msaada, anatuma msaada. Juzi niliwasomea habari ya Daniel, malaika akamwambia akasema, nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Maana yake maneno ya Daniel, kujitenga kule, kuomba, kuzungumza, Kukachukua attention ya Mungu. Mungu akatuma msaada, akamtuma malaika wake. Akasema toka ulivyoanza kuomba, maneno yako yote tumeyasikia. Na sisi tumekuja hapa, niko hapa kwa ajili ya maombi yako. Toka siku ya kwanza akaanza kumpa siri, ulivyoanza kuomba ilitokea 1 2 3 4. You know why? Kwa sababu alijitenga kuomba, Mungu akaachilia msaada. So tunapokuwa tunafanya consecration to prayer, tumeona vipindi vilivyopita kwamba ni kwa ajili ya vizazi vyetu and all that. Lakini nataka upate na hichi kitu tena kwamba we consecrate ourselves because we need the help of God. Kwa sababu tunakuwa tunahitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati wewe ndiye unajua kiasi gani unataka msaada wa Mungu. Inakulazimu ujitenge kwa sababu uliokaa nao wao mambo yao ya ndoa yako sawa. Uliokaa nao wao mambo yao ya biashara yako sawa. Uliokaa nao mambo yao ya kifedha yako sawa. Sasa na wewe ukijichanganya mle ukajisahau, maana yake wewe utakuwa ni mtu mpumbavu ambaye hauna akili ya kuangalia mambo yako. Na mtu anayenielewa aseme ninakuelewa katika jina la Yesu. Fungua na mimi Mathayo, tuanze kitabu cha Mathayo kwanza, Mathayo sura 15 mstari wa 22 twende mpaka 28. Mathayo sura ile ya 15 tutaanzia mstari wa 22 tutakwenda mpaka mstari 28. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Mathayo 15 mstari wa 22. Nianzie 21 ili upate idea. Biblia inasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Mstari wa 22 sasa. Natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile katokea akampazia sauti akisema, unirehemu mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Mama moja akampazia sauti akisema, unirehemu. Anaitwa mwanamke Mkananayo, Canaanite woman or Canaan woman. Akampazia sauti akasema, unirehemu Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo, hali yake ni mbaya. Sasa twende Marko, nitarudi hapa Mathayo 15, twende Marko 7. Ni habari ile ile lakini waandishi tofauti. Kwa mjibu wa theolojia wanatuelekeza kila mtu alikuwa anaandika kutokea kwenye namna yake. Kwa ndio maana unakuta habari ni ile ile lakini ilivyoelezwa sehemu A na ilivyoelezwa na mtu B ni tofauti. Ni kwa sababu ya uwezo wa watu wa kufafanua. Kwa kuna mambo ya kujali humo, kuna profession, kuna majira, kuna uelewa and all other stuff. So look, huyu hapa Mathayo alivyoelezea ni tofauti na Marko alivyoelezea. Na sasa mimi sianze kufundisha theolojia kwamba kwa nini huyu alieleza hivi huyu hivi, sisi tuchukue ya kwetu tuondoke, si ndio watu wa Mungu? Twende mstari wa 20 na oh hallelujah Mwokozi. 24. Biblia inasema akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Hapa alikuwa mahali anaongea na wanafunzi wake na watu makutano, anawaelezea kwamba kimtokacho mtu ni najis, sio kimwingiacho and all that. Alivyotoka wanafunzi wake nao wakaanza kumhoji, ulikuwa unamaanisha nini? Akawa anawafundisha pale, anawaelezea, of which this is not our topic. Sasa twende pale. Akaondoka huko baada ya kuwa amewajibu, akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Akaingia katika nyumba, akataka asijulikane na mtu, lakini hakuweza kustirika. Akataka, nataka pointi yetu ya kwanza inaanzia hapo. Yesu anafika mahali anasema hataki kujulikana na mtu. Nataka sijui nipumzike, sio kwa nataka kuomba, I don't know ilikuwaje, lakini hakuwa ametaka kabisa mambo ya watu kufahamu kwamba yuko wapi. Unajua Mungu ni Mungu ajifichaye. Jesus alikuwa anapenda privacy, lakini maisha yake kwa sababu yalikuwa ya mguso, alikuwa anamlazimu wakati wote watu kujua yuko wapi. Hata alipokuwa anajitenga, anaenda mahali anakaa, hao wameshafika. So this time around pia akataka ajitenge kama ambavyo ni desturi yake. Nini kinatokea sasa? Asema akataka ajitenge lakini hakuweza kustirika, ila mara, Sema neno mara. Suddenly, ghafla, mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Number one, walikuwepo watu wengi waliosikia habari, lakini yule mwanamke yeye ndiye alitoka mara pale, papo kwa hapo, hakupoteza muda. Nataka tuone jambo la kwanza kwamba kuna wakati unamhitaji Mungu wewe binafsi na sio watu wote, sio mtaa mzima, sio familia yako nzima, sio ukoo wako mzima. It's you and you alone. When you realize in your heart, I need Jesus, take a step. Tunaambiwa hivi, mara yule mwanamke akamwendea akamwangukia miguuni. Hakusubiri hata kuuliza kwamba jamani, utaratibu wa hapa ukoje? Je, tunaonana naye saa ngapi? Je, amepumzika? Je, yuko macho? As long as yule pale. Na tutarudi kwenye Mathayo, utaona Biblia inasema alikuwa na wanafunzi wake, kwa hakuwa mwenyewe. Akawapita, akakimbia, akamwangukia miguuni. Hakusubiria mtu mwingine. Aliposikia, Biblia inasema ila mwanamke aliposikia, I love the word of God. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Hakutaka kuchelewa. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Syrophoenician huyu. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akakimbia haraka haraka akajieleza. She was seeking the help of God. Kitu kimoja ambacho nimekipenda kwa huyu mama, hata mtoto wake ambaye anaumwa hakumbeba. Alitoka yeye peke yake, akakimbia akaenda kwa Yesu. Mimi nilitarajia atamchukua yule mtoto amfunge mgongoni kama anabebeka, au kama abebeke atafuta machela au usafiri fulani ambao ulikuwepo kwa wakati ule, amweke hata juu ya punda aseme twende twende twende. Lakini hakuita ndugu, hakuita rafiki, hakuita jamaa, wala hata huyo mgonjwa hakumbeba. Alitoka yeye kama yeye, akakimbia akaenda miguuni kwa Yesu, akamuomba akasema, Bwana, binti yangu ana pepo, naomba umponye. Sometimes when you see people do not want to pray, there is something that gives them confidence. Kuna kitu kinawapa ujasiri. Nikwambie, unapokuja kugundua kwamba hauna ujasiri nje ya Yesu, unapogundua hauna msaada nje ya Yesu, you will take a step. Mtu akisema mimi siendi kanisani kwa sababu gani? Hawajaniamsha. Kwa nini wao huendi kwenye maombi? Nimepitiwa usingizi. Kwa nini haufungi? Najisahau. Mbona leo hatujakuona kanisani? Nilikuwa na ratiba nyingi. Kuna kitu kinampa ujasiri. Kuna namna bado hajagundua kwamba anamhitaji Mungu kiasi gani, na kuna msaada wa Mungu hajajua kwamba anauhitaji. My friend, when you realize you need the help of God, wewe mwenyewe unachukua hatua bila matangazo, bila kukurupusha watu wengine, bila kudisturb watu wengine, unachukua hatua na kujitenga kwenda kwa Mungu wako. Kwa kama mtu yote anasubiri mpaka tangazo la kanisa zima, jamani tunafunga siku 40, tunafunga siku 15, tunafunga siku 7, tunafunga wa Esther, tunafunga wa Danieli, tuna mara wa Yusufu. Ukiona mtu eti yeye haombi afungi mpaka asubirie mfungo wa Yusufu, huyu mtu ana shida. Manake hajagundua kwamba anahitaji msaada wa Mungu. Ukiona mtu haendi kanisani amekaa nyumbani kwake, manake ameona anajitosheleza bila Mungu. Ameona anajiweza bila msaada wa Mungu. When you realize you need the help of God, you don't wait for anybody. Mimi nimeolewa. Kuna wakati ninagundua kwamba I need God, and it is very personal. Kwa sababu mimi kwa mfano niseme leo nimeamka tumbo linauma. Anayeuma tumbo ni mimi, sio mume wangu. Kwa ni vibaya mimi nianze kumshinikiza mume wangu, ujali, ujali. Sometimes tunabebesha watu mizigo yetu, ndugu hawanijali, marafiki hawanijali, kwa sababu kuna sense Of help of God hatujakuwa nayo, kwamba I need the help of God. Kuna mambo watu wanaweza kunisaidia na kuna mambo ni Mungu tu anaweza kunisaidia. Kwa unavyoona mtu anapenda kubebesha watu lawama, kuna namna anachukua nafasi ya Mungu anaweka watu. Kuna wakati mimi nikisikia vibaya, I wake up, I pray. Wala simsumbui mume wangu kama mbona nilivyoamka, mbona wewe hujaamka, mimi nimeamka nikaomba, wewe ulikuwa umelala. Hapana, anayeumwa ni wewe. Wewe ndiye unaojua unamhitaji Mungu kiasi gani. Huyu mama mtoto wake anauma, lakini amemwacha, hajambeba, amekimbia mbio. Anaenda wapi? Anaenda kutafuta msaada, amejitenga, hajaita hata mtu yeyote kwa sababu wangeanza mashauri. Unajua Yesu ili uonane naye, inabidi uwe umeoga, inabidi uwe umepaka perfume. Mama akasema, hao watanichelewesha. Na huyo mtoto naye anavyoumwa hivi, atanichanganya, ataniletea distraction njiani. Sasa dawa yake nini? Unamwacha nyumbani. Hapa hapa Yesu kama anaweza kumponya life, anaweza kumponya na mbali. So yule mama kuna kitu kilikuwa kinampush ndani yake kwamba go and seek the help of God. Hallelujah. Kuna mtu ananielewa ninachokiongea jioni ya leo? Asema hivi, Yesu alisema ni mimi nataka kustirika, sitaki mambo ya kuonekana. Lakini huyo mama aliposikia akatoka mbio akaenda, hakusubiri kuuliza namna ya kuonana Yesu, utaratibu, protocol. No, no, no. Akaanguka miguuni kwake akasema, Bwana, nina shida, mtoto wangu anaumwa, naomba unisaidie umponye. Nikwambie, kuna wakati unajua ndoa yangu ina shida, Bwana nahitaji msaada, njoo unisaidie. Usianze kutafuta kwa mashangazi, mama wadogo, wakwe, mama yako mzazi, sijui nani. Run quickly to Jesus, seek for his help. Hallelujah. Kwa kuna saa unaona tunakwenda nyumbani mwa Mungu au tunajitenga kuomba, ni kwa sababu ndani yetu tunashawishika kwamba tunahitaji msaada wa Bwana. Anayenielewa aseme na kuelewa, usinishangae. Yes. Labda kuna watu wanakuja kanisani na wahitaji msaada wa Mungu, ndio maana mtu anafika kanisani analala. Yuko comfortable amesinzia. Mwingine anaangalia nguo za watu tu, anaangalia wale waliopaka lipstick ambao hawajapaka, wa high heels, zilizopinda, zilizonyooka. You realize this person is satisfied. Ametosheka huyu, hana shida bado. Niwaambieni watu wa Mungu, ni vibaya kusubiri shida kubwa ndo zikukimbize kwenye kujitenga na kwenda kwenye uwepo wa Mungu. Jenga iwe tabia yako. Huwa nawauliza ninyi hapa hivi, naambiaga Yesu alikuwa na wake wangapi? Alikuwa na watoto wangapi? Nini kilikuwa kinamkimbiza Yesu kwenda kuomba? Ni nini? Nini kilikuwa kinamfanya afunge? Nini kilikuwa kinamfanya ajitenge? Ni nini? Hana familia kwamba mke wangu atanikwaza. Hana watoto kwamba sijalipia ada. No, no. Lakini kwa nini alikuwa anaomba? Je, wewe ukikumbuka burden ulizonazo, mizigo ulionayo, kumbuka changamoto zako za ndoa, ukikumbuka mambo yako ya uchumi, biashara zako ambavyo zinasumbua, ukikumbuka ndugu zako ambavyo hawajaokoka, ukikumbuka kero za kwenye familia yako, can't you wake up and pray? Ukiona mtu analala tu, ukiona mtu kuomba ni shida, ukiona mtu kumtafuta Mungu ni shida, ujue huyu mtu ana tatizo, hajagundua kwamba anahitaji msaada wa Bwana. The moment you realize you need the help of God, wewe mwenyewe unachukua hatua. Aliyenielewa aseme, Pastor, nimekuelewa katika jina la Yesu. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba mtu ufike mahali ujue unahitaji msaada wa Mungu, ujitenge, ukakae mahali na Mungu wako, ujue kabisa kwamba hapa anayeweza kunielewa ni Mungu. Wewe hujai kuona unapitia jambo, unajieleza kwa mtu, unamwambia naumia hapa, asema tu pole, hata mimi juzi nilikuwa naumia. Yaani a person takes it easy. Yaani nasikia kichwa kinauma. Hata mimi wiki ile iliyopita kichwa kiliniuma sana kweli. Dada, nakuzungumzisha mambo ya sasa hivi, wewe ya wiki jana vipi? So unagundua sometimes people cannot feel what you feel. Kuna wakati hawaelewi, hawakuelewi unachopita. Na ndio maana sana wewe kwa kutokuelewa kama msaada wako ni Bwana, unawakasirikia watu. Nikiwaambia mambo yangu hawanijali, hawanisikilizi. Yaani mimi mume wangu, sasa wanawake mdomo. Yaani mimi mume wangu hata ukimwambia yeye hajali, haelewi. Yaani wanaume jamani, wake up and pray. Msaada wako uko katika Bwana. Onyesha kwamba Mungu ndiye anayeweza kunisaidia. Chukua hatua. Kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Haleluya. Jambo lingine ambalo tunaliona hapa, consecration, the help of God through consecration and prayer. Msaada wa Mungu kupitia maombi na kujitenga. Jambo la pili ambalo tunaliona hapa, tunaona mambo matatu ambayo ni jambo la pili sasa lina vipengele vitatu Ambayo inaweza kuzuilia msaada wa Mungu kwa mtu. Unaweza ukawa umejitenga, unatafuta msaada wa Bwana, lakini kuna haya mambo matatu huwa yanatokeza kumzuilia mtu asipate msaada wakati akiwa amejitenga. Achana na ile akiwa mbele za watu and all that. Umejitenga kuomba, umejitenga kumtafuta Mungu, umejitenga kuchukua hatua juu ya jambo fulani ambalo halijakaa sawa. Lakini kuna mambo huwa yanatokea matatu ambayo inaweza kuwa kizuizi cha wewe kupokea msaada wa Mungu. Kwa sababu kama tumesema msaada wa Mungu kupitia kujitenga na kuomba, maana yake tuelewe kwamba huwa inawezekana msaada ukawa distracted. Jambo la kwanza ambalo nataka tulione ni watu. Ni watu. Ngoja nikuonyeshe Mathayo 15 tukasome kuanzia 22 nimesema. Uone walichomfanyia huyu mama. Mathayo 15:22. Biblia inasema, natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo. Alimpazia sauti akisema, Bwana, Mark Yesu hapo alikuwa amesema hataki kuonekana na watu, si mnakumbuka? Kwa hiyo ikabidi aite, Bwana unirehemu, binti yangu amepagawa na pepo. Nini kinatokea mstari wa 23 sasa? Wala yeye hakumjibu neno. Yesu hakufanya nini? Tunaanzia hapo. Nimekuambia cha kwanza nini? Unaweza ukaenda ukajitenga kutafuta msaada wa Mungu, lakini katokea unaona kama mbona sijibiwi, mbona sijibiwi? Hakumjibu neno. Ushangaa mbona hili jambo nimeliombea. Kwa hiyo shetani anaanza kukuaminisha na watu wa pembeni yako wanaanza kuaminisha, watu mnafunga sana, yani warokole mnachekesha. Kila siku kanisani, kila siku kanisani, lakini maisha yao yako vile vile. Kwa sababu unaona mbona kuna kimya hapa. Mwenye kosa sio Yesu, ila tafsiri ya watu. Kwa sababu Yesu hakukaa kimya ili asimsaidie. Alikaa kimya na yeye alikuwa anatafuta namna gani nimsaidie huyu mama. Lakini ule ukimya, na wanasema he comes late because he wants to come big. Akitaka kuja kwa ukubwa anaweza akachelewa kwa sababu jambo lako ni kubwa sana. Sasa wewe huenda unachokiomba ni kidogo tu, ndio maana. Sasa kwa sababu ya ufahamu mdogo watu wanaanza kuambia, nawe unafunga sana, usifungulie ule. Unajifanya unaomba uko kiroho. Ndicho kilichotokea. Yesu alivyokaa kimya, sikia wanafunzi wake wanachokifanya. Mstari wa 23 tumesema, mtu wa Mungu usipotee hapo. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, tena wakamwomba, sema wakamwomba. Kila mmoja simama. Sema wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Aha, sasa nisikilize kwa makini ninachokwambia, kwa nini nimekusimamisha. Kila mtu ambaye huwa unamwambia jambo lako kwa ajili ya msaada, bila kujali umetumwa na Bwana au umejituma. Maana kuna watu unawaambia kusaidia ila umejituma, sio Bwana aliyekutuma. Yule mtu naye huwa na mtu. Anamwambia, fulani ameniomba 50,000. Ah, hamna kitu huyu, usimtumie. Kuna yule mwingine anamwambia fulani amenipigia simu anasema ana changamoto, anahitaji mtaji. Shilingi ngapi? 200,000. Ah, 200,000 haimtoshi. Wewe mpatie tu 300,000 kama unayo. Tuone labda atafanya kitu. Hao huwa ni wachache. Ila yule wa kwanza yule anasema hamna lolote hapa. Yaani unadhani hiyo hela si bora tu unipe mimi? Hamna kumpa, tuna mahitaji mengi. Tena kama unakuta ni mke na mme. Mke wangu fulani amesema nyumbani wanahitaji, kuna changamoto ina hii, kuna mgonjwa, kuna mambo hajakaa sawa, wanatakiwa kalime shamba. Sasa hata sisi tuna mambo mengi, hata sisi tuna mambo mengi. Tuna mambo mengi. Ndio msaada wako unakuwa umefanyaje? Umezuiliwa. So that person you ask for help has a person. Na yeye yuko na mtu. Hiyo si uandike sasa, unanitolea macho nini? Yaani yule mtu ambaye wewe unatafuta msaada, na yeye huwa ana mtu anamwambia. Kwa hiyo mara zote tumekazaniaga kuomba, Baba nitumie wasaidizi, hata wasaidizi wana wasaidizi na wao. Ehe, sasa inategemea na wao wanasemaje. Mtu mmoja mwenye hekima akaniambia, akasema, unaweza kwenda kwa mtu ambaye mnaelewana na mnapendana, lakini ukafika kwa secretary, alafu secretary akakwambia kaa hapa, naenda kumwambia kwamba umefika. Alafu akifika pale Akakudescribe, akaeleza sasa amekuja lakini anaonekana yani kama anadharau. Kumbuka yule mtu ni mtu wa muhimu kwako na ni mtu wa karibu and all that. Lakini ile namna yule mtu wake anavyokuelezea inaweza ikamfanya akufurahie au akupuuze. Kama unanielewa sema nakuelewa pastor. Kwa kuna watu wamekosa kazi sio kwa sababu hawakutakiwa kupata kazi. Kuna mtu pembeni ya bosi anasema fulani, hamna, yani huwa ana kiburi huyu, huwa salimii. Yaani mimi naona kama ni mvivu. Umenipa kazi nimeshindwa. Ila naonaga tu kama ni mvivu. Kwa yule mtu ambaye anatakiwa kusaidia na yeye ana mtu mwingine pembeni anatafuta mashauri kwake. Sasa inategemea yule mtu anamshauri nini. Ndicho kilichotokea. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, sio wapagani, mtu wa Mungu. Wanaelewa Yesu anaponya watu. Wanaelewa wanakutana na watu wenye changamoto, Yesu anatatua. Lakini mama watu wanalia, anasema unirehemu mwana wa Daudi, mtoto wangu anaumwa, ninaomba unisaidie. Alafu hao wanajua kabisa ni kazi ya Yesu ndio wanafanya. Wanamwambia anatupigia kelele, mwache aende, mwambie aende, atarudigi siku nyingine. Kuna mtu unanielewa hapa? Yaani nahisi kama watu amuelewi fulani hivi. Kuna watu mnanielewa vizuri hapa? Yaani wewe unahitaji msaada, alafu kuna mtu pembeni anasema huyu hapana, tumfanyie fulani, huyu hahitaji, hana haraka huyu. Wewe umekaa hapa tu hivi unalala, unaamka, unajigeuza tu kama bawabu, unageuka huku. Kumbe kuna watu wamekaa, kuna vikao vingine ambavyo hauvijui. Baba anasemaga hapa kila siku, ambavyo hauvijui vinaendelea ili kwamba je, jambo lako lipitishwe au liachwe. Wale ndio watu wa kuombea sasa. Manake yule anaweza kuwa na nia kusaidia. Yesu alikuwa na nia. Na ndio maana unaona wakamwambia Bwana aondoke. Yesu akasema sikutumwa ila kwa ajili ya kondoo waliopotea. Maana Yesu akawageuka akasema nimekuja kwa ajili ya watu kama hao. Japo alipoenda kwa yule mwanamke hakumwambia yeye hivyo, ila aliwaambia hivyo wanafunzi wake. Manake what if Yesu angewasikiliza? Yule mama angerudi nyumbani na tatizo lake kama lilivyo. Pamoja na kwamba amejitenga akatafute msaada, pamoja na kwamba anaangalia kama Mungu ataingilia kati jambo lake, lakini kwa sababu Yesu yuko na watu wengine pembeni nao wana mashauri yao. Imagine wanafunzi tuseme wako 12, watu wanamwambia anatupigia kelele bwana, tumechoka, jana tulikuwa na kazi nyingi, tunahitaji kupumzika, arudi bana, leo siku ya kuonana na watu, aje Jumatano bwana, leo ni Jumatatu, tunahitaji kulala, tunahitaji. So kuna watu unaenda kwenye ofisi ya mtu, unamkuta mtu pale anakuwekea kauzibe, ba ndio umeenda kuomba kazi hivyo. Yule secretary anasema sasa hivi sio muda wa kuomba kazi, tutatoa matangazo, utaona online. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri anachokiongea jioni ya leo. Manake wewe umetoka kwa furaha unaenda kuomba jambo lako, tena anayekunyima sio muhusika. Sasa sio msimu, kazi huwa zinatoka mwezi wa 7 na mwezi wa 12. Kwa hiyo wewe subiria mwezi wa 7 ndio utakuja kuomba. But what if ungemfikia boss? Maybe angeconsider kwamba huyu dada mbona amekuja kinyume cha protocol, atakuwa anahitaji msaada huyu. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kila msaada ninaotakiwa kuupokea kutoka kwako au kutoka kwa watu fulani, mtu yote anayesimama katikati reskotaria manta rabaza kunizuilia msaada wangu, kwa jina la Yesu leo aondoshwe. Yeyote anayesema, kuna watu unatakiwa uolewe na mtu anatoka mnasema fulani, niko hapa, kaoe, tutaona tu. Sijui. Ndio dada anakosa mchumba hivyo, kosa mme, anakosa ndoa. Mambo mbalimbali ya maisha si mnayaelewa watu wa Mungu. Inua mikono yako sema, Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo nakuomba, mtu yeyote, jambo lolote linalosimama katikati kunizuilia msaada wangu kutoka kwa Bwana, leo liangushwe. Jambo lolote, mtu yeyote anayesimama katikati kuzuilia msaada wangu, kuzuilia msaada wangu kutoka kwa watu wanaotakiwa kunisaidia, kutoka kwa wasaidizi wangu wa hatima, leo aondolewe kwa jina la Yesu. Unaweza kuomba kwa kumaanisha jioni ya leo. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, yeyote anayesimama kublock baraka zangu, anayesimama kuzuilia Msaada wangu, anayesimama kuzuilia maombi ya majibu yangu, anayesimama kuzuilia ndoa yangu, anayesimama kuzuilia kazi yangu, anayesimama kuzuilia chochote cha kwangu, leo akaangushwe, leo akaondolewe kwa jina la Yesu aliye hai. Na mtu apaze sauti yake aanze kuomba kwa jina la Yesu. Rako sotaria mantarabaza lege bala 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 talia manto roboboshada riko soko pare boskalaba mande koske dele bayante le baba bashanda makarata labaza. Unaweza kuomba zaidi ya hapo, mtu wa Mungu. Anza kuomba. Kuna watu wasioonekana, wengine huwajui, wengine hawajui, hujaona kwa macho, au ni watu hao ni wanadamu, lakini kuna viumbe visivyoonekana. Biblia inasema kuna watu walimzuilia mkuu wa Uajemi, alizuilia maombi ya Danieli, alikuwa mtu kati. Danieli anaomba kwa Mungu wake, yeye amesimama katikati anazuia. Kuna watu majibu yako yameshakuja, ila kuna mtu ameyashikilia. Kuna ofisi fulani imeyashikilia, kuna mahali pameshikiliwa. Omba jioni ya leo, Bwana, yeyote aliyeshikilia majibu yangu, yeyote aliyeshikilia nafasi yangu, yeyote aliyeshikilia ndoa yangu, yeyote aliyeshikilia mtaji wangu, yeyote aliyeshikilia kitu changu chochote, yeyote aliyenizuia nisiende next level, leo anaangushwa kwa nguvu za Bwana. Koratele bashando rakatalagaba rentere koske bala bala bali katele kata. Kila mashauri ya watu, kila mashauri ya watu wanaosimama makaroto sikataradagaba kwa ajili ya kazi ya Mungu mahali hapa, kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya katere bashada rante korotoko pareketaria. Omba kwa kumaanisha kwa jina la Yesu aliye hai. Mara katalaga baleketele boboshai. Hii ndio Paulo anasema nimefunguliwa mlango ila kuna wanaonipinga. Iwe unawaona au waoni, unawajua au wajui, iwe katika mwili au katika roho. Leo wanaangushwa kwa jina la Yesu. Rantoko pareketeleketeria ezuta korotoka paya mantelegeba rikeke sotoria mandoro bragadia ezeketekereko saparada baya mandarada baba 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 shai rakataka parakotokoria. Paza sauti ombe mtu wa Mungu, paza sauti yako, maanisha, maanisha. Rendo koska dalaba ranta rababa shai reke sheketere rinda kozodia ezune kopa yekatia rana koka kaseketaye rebalabalagadaga mantele kozeti arabalabayade rento rababosha zari katalagaba rate koskadia randa rabababa shalabalabalata. Mama ana mtoto anaumwa, ameacha familia, amemwacha hadi mgonjwa, lakini kuna watu wanasimama wanasema aende, anatupigia kelele. Kama ambavyo kuna saa unaomba unasema unapiga kelele, kuna wakati unafanya vitu vyako anasema unasumbua. Leo na ijulikane yuko Mungu. Makorebashataraba, waangushwe, waibishwe kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, omba, omba. Kama ambavyo wao wakuhurumii, usiwahurumie jioni ya leo. Na wewe omba, Bwana waangushwe, Bwana waondoshwe kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wote wanaosimama kunizuilia, wanaonisema vibaya mahali nakotakiwa kupata msaada, wanaozuilia msaada wangu, wanaonizuilia nisisonge mbele, wanaonizuilia nisiende next level, wanaonizuilia nisipate mtaji, wanaonizuilia wateja wangu wasije, leo waangushwe kwa jina la Yesu. Yeyote anayezuilia msaada wa Bwana, makalebo shalabalagada ranta rakoto rabashede keteria retoka yamantore balabalabaya ratatakata laikatalabayanta. Pray somebody, pray, pray, pray tonight. Sheterebozai makora balabalata mandarababa sheketelegada. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Paza amen kwa jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo tunasimama kinyume na watu, nguvu za giza, mkono wote usioonekana unaosimama kinyume na kazi yako mahali hapa, katika jina la Yesu. Yeyote anayesimama kuzuia msaada wako kwa ajili ya nyumba yako, anayesimama kuzuia msaada kwa ajili ya huduma hii, leo akaangushwe. Ikiwa ni maneno ya uongo, leo yakamrudie yeye. Ikiwa ni mipango mibaya, ikamrudie yeye. Vikao vyote vya siri vinavyokaa kinyume na kazi yako mahali hapa, leo wakapeperushwe, wakatawanyike. E Bwana, inuka, au adui watawanyike kwa Kwa jina la Yesu aliye hai. Paza sauti, omba kwa jina la Yesu. Yeyote anayesimama kinyume na kazi ya Bwana mahali hapa, na kazi ya Bwana Tanzania, na watumishi wa Mungu mahali popote, leo akaangushwe kwa jina la Yesu. Anayezuilia msaada, makarabashada badakatai renta lagaba, kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu ya nafasi yake, kwa sababu ya kuonga rushwa, kwa sababu ya yoyote ile, kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya uganga, kwa sababu yoyote ile, aangushwe kwa jina la Yesu. Nisikie watu wanaomba kwa kumaanisha jioni ya leo. Shata karamaketelegaba rintorokotolobosadaba rekeshetekelekatari mantarada balabalabayat redeketeketekerabalaba randarababababasha rikeseketelegedagadia ratototoparakatalabalabayata.
Mandele kosha Jele pasuda bakata eteselika zupa parida ba lete kezida katala babosa repatuda bakatala mo mandele kezida katala koda mazada baboshata repakatalizo de belia kadia remanda rakazuda bakata endo shata lipa parida bakata ezupa parida bakusha dia arapakazuna emeketelida kada rakapapalida ba leko shata na mandele kedia zada baboshata lipa kada razupe pelida bakata ere koshata lipa parida mazune bebelia kadia azana makata kadagada lekoshata rabaosatia azene ketele bebelia kadia atada babalada azada kapapalido kodia azata kadagada razuda babalata ma aleko shata labakada eteketelipa kazuda bakata etekezida katala babarata ezupa parida bakata lama etekezuda kapalida kobala dia azana makatata lababo razada kazida katalizo de belia kata rakusha kapaparida bakata esetele pepelida bakata rakushata kapaparida bakate eselika zuda bakataya alakasata kababalataya.
Oh my God. Shantarababababaza radagalagabalabalaba rateteteteria rantorakaparagaba. Kwa jina la Yesu aliye hai. Rakabalabalata manteleketelaba. Unapojitenga na kuomba, chochote kinachozuia msaada, chochote kinachozuia hatua, leo kiangushwe, leo kiondoshwe kwa jina la Yesu. Kiwa ni kwenye ofisi, watolewe. Kiwa ni kwenye nafasi, kiwa ni vyeo, waangushwe kwa jina la Yesu aliye hai. Waangushwe kwa jina la Yesu aliye hai. Shata karaba, kumbukumbu lao na lipotee kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote anayezuia msaada, yeyote anayezuia msaada kwa kazi ya Mungu Tanzania, kwa kanisa la Mungu Tanzania, rakasheketereba mandarakatorabasa radeketelekete rantarabababababababa rakatalaba. Let God arise. Maketereba shedekedia rabababababababa shadaba ranteleketelegedebalabalede shantarabababazadaba. Oh my God. Shatarabasa. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Paza amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wowote wanaoleta mashauri mabaya kinyume chako hawatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema jioni ya leo hawatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wowote walio kinyume na kazi ya Mungu wanataka kuzuilia msaada wa Bwana wanaangushwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Msaada wa nyumba ya Mungu kama ambavyo hautazuiliwa, nao msaada wako hautazuiliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema hakuna watu watakaosimama kuzuilia kupata kicha kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni system, Bwana ataziweka under pressure kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni watu wote wasioonekana, Bwana ataweka under pressure kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Watakosa pumziko, amani na utulivu mpaka kilicho chako kije mikononi mwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Paza amen, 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 amen katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.